Usafi wa maji na mazingira EWASCO kaunti ya Embu imeeleza hofu yake ikiashiria kwamba kuna uwezekano wa uchafuzi wa maji kutokana na ujenzi wa barabara unaoendelea kaunti hiyo. Akizungumza katika mkutano na washikadau mbalimbali Embu, mkurugenzi wa EWASCO Mhandisi James Njeru amewahimiza wakandarasi kushirikiana na wao katika ujenzi huo ili kutengeneza mifereji iliyoharibika na kuhakikisha wakazi wanapata maji safi. Habari hii na nyingine ni katika mseto wa habari, naye Lona Ombuya.
Kufuatia ujenzi wa barabara kaunti ya Embu, hofu ya kutanda kwa magonjwa imeongezeka baada ya ujenzi huo kuathiri mabomba ya maji.
Embu Town ndio ilikuwa imeshika nambari ya kwanza kuwa na maji safi. Swali langu ni je, kwani zile zingine hazina maji safi? Maji safi ama zile kwamba zina maji chafu? Kumbuka katika maneno watu elewa tofauti.
The government is here, the county secretary and the waziri, they are one and the mheshimiwa pale. So get that money, construct the tank, get more customers for the revenue of Embu County to grow.
Kwingineko, zaidi ya wanafunzi 160 kutoka eneo bunge la Gem watanufaika na ufadhili wa elimu mwaka huu. Shirika la kijamii la Gem Educational and Empowerment ambalo linatoa ufadhili tayari limewafaidi wanafunzi 12 kutoka familia zisizojiweza. Kwa mujibu wa msimamizi wa shirika hili, Abala Wanga, mradi huu unalenga kugharamia karo kufanikisha wanafunzi hao kujiunga na shule za sekondari.
Ministry ya Education itoe pesa kwa wakati kwa mashule, kwa sababu shule mingi zinasumbuka kwa kuchelewesha kwa capitation ya shule. Shule, serikali ikitaka walimu wafanye kazi vizuri, watoto wakae vizuri shuleni, lazima watoe pesa mapema. Hata yetu ya CDF tumepiga kelele, ndio juzi wametoa kidogo, hata hawajatoa 25%. Tunaomba serikali itoe pesa ya CDF yote. Saa hizi ni kama half a year, watoe 50% tuweze kusaidia watoto wafanye nini?
Tukiachana na hayo, wabunge na viongozi kutoka kaunti ya Kakamega wameitaka Wizara ya Elimu kuharakisha utoaji wa fedha za mafunzo kwa wakati na mipango madhubuti ya kujifunza katika taasisi mbalimbali za elimu.
As the Kenya government collect taxes from these people, please release money to the education sector. We are not begging, we are not requesting, we are demanding our right. Education is a social right under the Constitution of Kenya.
Viongozi hao aidha wameshtumu hatua ya huduma ya walimu TSC ya kuondoa walimu kutoka shule ya St. Gabriel Isongo kufuatia maandamano ya wazazi. Wameitaka TSC kurejesha walimu hao ili shughuli za masomo zirejelewe.
TSC warudishe walimu Isongo. You cannot correct a mistake by doing another mistake. We cannot correct a wrong by withdrawing teachers.
Lona Lorraine Ombuya, Look Up TV.